Baka aliendelea kufanya vikao na Aziz na ameendelea navyo akimuomba, bwana, ikitokea tu niachie mimi, nataka nisogee kwenye kiatu niweke rekodi ya kuwa beki ya wakati ambaye anaenda kuwa top scorer. Lakini Aziz amemwambia utaratibu ni ule ule, wewe funga magoli yako ya vichwa, penalti tamaliza mwenyewe. Hiyo ni ratiba ya timu. Kama ataamua tofauti Aziz atamwachia. Lakini hiyo mentality hiyo ni kitu kizuri kwa timu, ni kitu kizuri kwa timu kwa sababu defender anapowaza kushinda, anapowaza ushindi, maana yake jukumu lake la kwanza la timu ishinde atalifanya ipasavyo, kwa sababu tayari ana winning mentality, ameshakuwa na mentality ya kushinda, ameshakuwa na mentality ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu na ushindani ni mkubwa. Hamjamuona hapa, of course ni sawa kuambia pia Dickson Job hayupo hapa, hayupo hapa, amepata kidogo shida na yeye hajaweza kusafiri na timu, lakini Job pia na yeye alikuwa anamchallenge Baka kwamba na yeye anamtafutia timing aweze kufunga. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, lakini striking force yetu sitaki kuongea sana, maana sasa nikiwa naongea itafika hatua mtaanza kuniogopa sasa. Mtakuwa naongea, mtaanza au kinachokiongea kinatokea. Lakini nawahakikishia kesho strikers wetu kesho watafanya mabalaa makubwa sana hapa inshallah.